Unajua sasa hivi nikikuta mtu anachoma moto mwizi au anapiga mwizi, na mkiona sehemu yoyote kuna mwizi kakamatwa anapigwa, naomba mniite. Yaani katika siku nina hasira ni leo. Unaajiri mtu, unampa ugali kwa ajili ya familia yake, unamweka mlinzi akulindie ng'ombe, alafu anaiba. Na sijui nimefanya nini. Huwa siku zote natumia walinzi wa bunduki, kampuni ambayo hata ikizingua naifunga. Jana nikasema ngoja niwachukue tu madogo janja walinde niwape hela, wameiba ng'ombe. Umeziona hizi ng'ombe nyumba yangu? Umeziona hizi? Nimenunua ng'ombe 50 usiku, nimezitua sehemu kwa ajili ya kuzipeleka shambani. Wale wale walinzi ambao nimewapa walinde ng'ombe ndo walioiba ng'ombe. Na mimi huruma sio malezi. Maamuzi niliyoamua mpaka sasa hivi nawaloga. Tena nawaloga live. Yaani silogi kwa na ninawapa taarifa kabisa. Mimi mtu yoyote akinizingua na hakikisha nimemloga. Yaani na hakikisha nimemloga. Mimi sio mchawi, lakini ninajua ni nini nifanye ili mtu aliyenifanyia madhara nimwangamize. Kuna option mbili. Ni either aliyeiba afe au awe kichaa. There's no other option. Kwa hiyo mimi nitaloga, atajua yeye kama atapata kichaa au atakufa. It's not my business. Na mtu yeyote ambaye atacheza na pesa yangu sasa hivi mwaka 2026 sicheki na kima. Ukicheza na pesa yangu ni either unakuwa kichaa au unakufa au unapotea kabisa kwenye ulimwengu wa dunia. Yaani gharama ninazotumia kununua hizi ng'ombe na kuzipeleka shambani is a lot of money. Natumia pesa mingi, alafu mtu anakuja anaiba ng'ombe. Umempa, yani umempa na pesa. Binadamu. Yaani mtu umempa pesa alinde, alafu yeye mwenyewe ndo anaiba. Umeziona hizi? Nimeibiwa. Alafu kibaya zaidi ni unaibiwa na mtu ambaye umemuita akulindie. Unaibiwa na mtu ambaye unampa pesa kwa ajili ya familia yake. Nanunua ng'ombe za kafara kwa ajili ya mimi kuendelea kuwa na pesa, kuwa tajiri, nichinje nitoe kafara. Mtu anaiba ng'ombe wa kafara. Sasa huruma sio malezi. Naenda kumloga live na ninarekodi video ninavyomloga. Na majibu ya nitakavyomloga atakayepatikana kwenye uchawi nitakaoutuma ndo huyo huyo. Na nyinyi mtakuwa mashahidi. Nampa siku ya leo tu, ikipita siku ya leo namloga. Na sio masiara. Ikipita siku ya leo namloga. Wanangu msinicheke, lakini ngoja niwape story. Jana nimeenda mnadani, nimenunua ng'ombe 50. Nikaajiri na walinzi wawili wa kulinda hizo ng'ombe. Asubuhi naamka naenda kuangalia ng'ombe nilipokuwa nimeziweka kabla sijazipeleka shambani. Nakuta wale walinzi wameshaiba ng'ombe mbili. Nikaanza kujiuliza, niliajiri mlinzi kwa ajili ya kuiba ng'ombe au kwa ajili ya kulinda ng'ombe? Nimeishiwa mpaka sasa hivi. Nawaza sijui nimfunge, sijui nimloge. Mfano ndio ungekuwa ni wewe. Umemwajiri mtu alinde ng'ombe, unaamka asubuhi unakuta kaiba ng'ombe. Unamloga, unamfunga, unamfanyaje? Kwa sababu nina uwezo wa kumfanya vyovyote. Alafu mimi nikitaka kumloga mtu siendi kumloga kwa mganga, namloga mwenyewe. Yaani naenda tu dukani nanunua baadhi ya vitu, naenda kuchukua na mavi ya ng'ombe ambaye alikuwepo pale, au hata wale wale ng'ombe waliopo, si walishika wote. Mavi tu yale namtengenezea tego. Baada ya siku tatu huyo mtu aliyeiba ng'ombe wa juzi anakuwa amededi. Kwa hiyo nifanyaje? Nimpeleke ndani wakambonyeze pumbu au nimloge? Kwa sababu kumloga kuna aina mbili, nimloge awe kichaa, nimloge afe, au nimloge awe analia kama mbuzi, me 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 me, au kama ng'ombe. Sikaiba ng'ombe. Yaani ni bora ningeibiwa hela nilizoenda kununulia ng'ombe kuliko kuniibia ng'ombe. Najua wafugaji mnanielewa. Yaani katika hasara ambazo unaweza ukapata mtu kama mtu ambaye ni mfugaji ni kupotelewa na ng'ombe, sio hela. Yaani mimi mtu akizuru mfugo wangu ni bora anizuru mimi. Mtu akiniibia mfugo ni bora aniibe mimi, lakini mfugo auache. Sasa huyu kijana nifanyaje? Nimloge au tufanyaje? Na